Khatib Ash-Sharbini katika kuzungumzia masala ya udhiya asema huwa ma yudhbahu minan na'ami, ni katika wale ambao watachinjwa katika wanyama, taqarruban ila Allahi tabaraka wa taala, hali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min yaumil Eid, kutoka ile siku ya Eid, ila akhiri ayami tashrik, mpaka mwisho wa ayami tashrik, siku tatu baada ya Eid. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetokamana na Ali ibn Abi Rafi' asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana idha dhuha, alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuchinja, ishtara kabshaini, aliweza kununua kondoo wawili, saminaini, kondoo hawa wameweza kunona, ni wazuri zaidi, aqranaini amlahaini. Amlahaini wanachuoni hapa wakaweza kueleza kuwa ni kondoo alikuwa ni mweupe, na baadhi ya wanachuoni wakasema kuwa ni kondoo ambaye ni mweupe na ana weusi kwa mbali. Basi fa idha salla wa khataba an-nas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposwalisha watu na kuhutubia watu, fa ata bi ahadihima, akachukua kondoo yule mmoja, fadhabahahu binafsihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchinja kwa nafsi yake. Katika hadithi kama hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakokoteza katika wale ambao watakaochinja wanyama katika Eidul Adha awe ni mnyama ambaye hana kasoro. Tuchague wanyama ambao ni wazuri, wanapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ibada hii yetu ya kuchinja iweze kukubaliwa. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq.